Unakumbuka nilipokutuma?
He, dada, si umenituma kwa Malema kufuatia lako ama?
Umeona bichwa lako lilivyokuwa la ovyo? Wewe nimekwambia upitie kwa Malema peke yake? Si nimekwambia ukitoka kwa Malema upitie kwa Majeska? Yaani muda wote akili lako, yaani bichwa lako sijui linawaza nini.
Yaani dada, mimi nakushangaa. Unaongea we kama mimi nimesahau nifanye nini? Kwani wewe usahau dada? Wewe usahau? Nimesahau sasa.
Sasa sikiliza. Sitaki maneno mengi. Muda huu saa ngapi? Ni asubuhi. Nirudie jioni uone. Narudia tena kwa mara ya pili. Sasa hivi ni muda gani? Asubuhi. Nirudie jioni. Utatafuta pa kukaa.
Na unachosha kila siku mikelele tu. Naenda narudi usiku.
Kweli Mungu umenipa mtoto, maana sio mdogo. Ungekuwa mdogo wangu ungekuwa unaniheshimu wewe. Narudia tena, nirudie jioni uone.
Huyu 45 naye yupo wapi? Yemi na ubuyu umenikaba alafu namtafuta muda wote usimpati mpaka maskani hayupo. Sema hii kijiwe watu wanakula bangi. Kweli hatari, ndio maana machizi chizi tu na wana minguvu. 4 5.
Oya, oya kwa nizamu, oya ndo kikosi niambie.
Ulikuwa wapi? Nimekuja mpaka maskani sijakukuta. Wapi mwanangu, unatembea jua kali hili vipi?
Ah, mwanangu nilikuwa natafuta mazingira, si unajua mambo ya kufosi.
Ah, mwanangu nazingua. Kule Ashura kule anapigwa. Demu wako anapigwa, anadhalilishwa vibaya mno.
Oya, nani anampiga demu wangu mimi? Oya, demu wangu anamchezesha shele nani?
Anadundwa vibaya mno na 32 32 sijui nani huko.
32 anamchezesha shele Ashura, au sio?
32 amempiga mke wako, amemkandamiza vibaya mno. Yaani amepiga hata nafikiri hata damu kashamtoa kwa aliko.
Sikiza, mambo yasiwe mengi. Wale sio wajikuta wahuni. Nionyeshe walikuwa sehemu gani mwanangu. Nisomee namba hiyo.
Mtaa pili pale wanapigwa, akasema ha, ya nini kana dukuduku mie nipake mkorogo udunde, kisa nina dukuduku hapa kwenye moyo wangu. Aka unavyonijua mimi ni facha umbea. Yeah.
Sikiliza mama mtu zima ngoma. Wale watoto wadogo hapo wametukuta mtaani. Sisi tushasukuma milango imeandikwa vuta na ikafunguka kiguni kisela, au sio? Wasiletee misondo kama hii hapo, tunachalaza, tunakinda, tunaponda, au sio? 45 45 hatucheki na yoyote.
Fanya jambo kiroba, ole wako uzidiwe nguvu na 32. Sio kanizalilisha mimi na umbea huu. Hey, mbona watakoma, mimi ndio nifa mbea cha umbea. Nimejaa tele.
Shoga yangu. Umesikia anaendelea barabarani?
Sasa ndo pa kuniambia nini kinachoendelea?
Yule Ashura yule kapigwa na 32, yani amedundwa. Unajua kupigwa? Amepigwa bala. Yaani dada ungekuwepo. Yaani hata sijui nikuelezee nini. Amepigwa yule. Yaani mpaka nikaona huruma, nikaona yani ife na dukuduku mimi moyoni, na kati jicho langu linaona na miguu ninayo, nikakimbia nduki kwenda kwa 45. Nimefika kule, nimemuelezea, nimetia maneno hivi mpaka na chumvi nikaweka. 45 akamwambia jicho limemtoka hivi.
Hivi wewe uogopi? Iko ulichokifanya ukiogopi?
Dada, yaani mimi niogope mwanamke mwenzangu anazalishwa barabarani niogope? Niogope nini? Kitu gani niogope? Ningefanywa mimi je? Ah, kama mwenzako mimi hata siogopi.
Nifa, una akili sawa sawa wewe? Hizo namba 45 sijui 30 na ngapi huko zimeanza lini? Wewe ni mtoto wa kike, kumbuka hilo. Hizo namba naomba ziishie huko. Hayo matukio yako unayosimulia hapa naomba yaishie huko. Sitaki tena kuja kuyasikia.
Yaani hapa mwanamke mwenzangu anazalishwa mimi nikanitulie. Kisa nini? Ah, kama mwenzangu mimi sina roho hiyo.
Bado hujafikiria, nahisi utoto unakusumbua. Hebu angalia hapa tuko wangapi? Leo amekuja kutuletea fujo hapa, unategemea nani atatusaidia? Sitaki kusikia hizo habari. Naomba ziishie kule.
Sikia nikwambie dada, tuwe na mtetezi, tuwe hatuna mtetezi, tuwe sijui tuna nini, hata kama niko mimi na wewe tu.
Sasa sikiliza, kwa mara ya mwisho nakupa onyo. Nikija kusikia tena hizo namba zako 45, sijui 30 na ngapi, utaishia kule mlangoni. Sitaki kusikia na naongea kwa mara ya mwisho. Hayo matatizo unajitafutia mwenyewe.
Nipishege mimi. Nipishe.
Mwana kulitafuta mwana kulipata, naye atakukuta.
Toba, oya wewe, bwana hamna watu hapa. Oya,
Hawa watoto wadogo hawa. Hebu muone kwanza isee. Oya dogo huyu nilikuwa namtamani kinyama.
Bwana ujamaa huyu anaweza kanifanya kitu kibaya unajua. Angalia alivyonuna kwanza. Oya baridi senyewe leo 32 kibi. Anapanga. 45 nikidilai tu hapa. Nimeula chue. Oya sio poa, oya baridi tu. Siwezi kuyayuka.
Ah! Oa mjomba. Hawa watoto 32 mbona wanakimbia kaa boda? Toto boda boda huyu. Oa sema nini? Baridi barafu mwanangu. Wewe umeyatimba mwanangu. Sana kwambiaje? Oa wewe 32 mimi 45. Mtoto mdogo sana wewe. Nikikukamata na kushika na kukinda na kuponda. Maisha halisi, maisha ya kibinadamu. Sasa sikilizia sura kama mama yako. Na popote nitakapokuona mimi ama zangu ama zako. Wewe si umeforce kubakwa? Sasa nikikukamata na kukinda na kuponda na kubaka. Fresh kwa nidhamu.
Hawana mfano, kuna muda watu mishale fanisi hawana shida na watu ila watabiriki, wapo na nani yao Natini Black meka ushomeka wakina nani yao 45.
Mama mtu vipi, mbona kama hivyo tarabu nyingi mtaani? Jana nini kimekukuta wewe?
Bamtu, sikiza nikwambie. Mimi nilikuwa nimetoka zangu nyumbani na kwa rafiki yangu kule Jessica. Nafika njiani nakutana na kikosi 32 wale wazee wa kicheko, sijui kicheko. Huwezi amini wamenikamata, wamenipiga, wakaniburuza. Eti kisa mimi nimemkataa yule mkubwa wao.
Hii? Huyu mtoto 32 wanamdownload eh? Huyu mtoto wanambofya. Oh, amekupiga? Oa mama mtu, si hatuchekeshi ujue. 45 kikosi ujue. Hatuchekeshi. Sisi hatuimeno kama wao minjiksi sijui vitu gani. Si minuno mikali ujue. Oh, hebu nuna kwanza. Nuna. Nuna. Oh, yule mtoto kayatimba. Yaani huyo kajamba feli kashtua samaki.
Sawa ba mtu. Lakini ndio kuleta kwenye mijumba ya watu jamani, sio ishi. Wenyewe wakitukuta hapa.
Hii hapo wenyewe shega tu, unaogopa nini mama mtu? Wewe ukiwa na mimi wewe askankaga. Wewe unaogopa nini sasa? Hii nyumba yenyewe hii sio nyumba hii, usidhani mjumba huu. Hapa ni New York City. Oh, hii Rock City Mall hii tunaiandaa andaa, tunamalizia ujenzi one time moja na wewe unakuja unakaa hapa hivi unaishi maisha ya kibinadamu, maisha halisi. Alafu sikiliza nikwambie mama mtu. Oh, yule mtoto mimi kanivuruga akili mpaka saa hizi ujue kwa ajili yako. Alafu yule mtoto kayakanyaga ujue. Ujue mimi mtoto wa Mungu. Baba ana msikiti, mama ana kanisa. Sasa yule mtoto popote nitakapomuona mimi huyo 32. Oh, mimi 45. Yule atakatika alafu wewe unambambia.
45. 45 ndo kikosi. Hivi utachekelea mama yako kibaka?
Sasa mimi nitambambiaje mwanaume jamani? Eti yule anakatika, wewe utambambia. Kweli skanka mbaya na hili jua. Mimi niondoke.
Natini Black imekashomeka wakina nani yao 45.
Nafikiri utakuwa umeenjoy sana mpenzi wangu, kwa sababu naelewa mimi ndo mwanaume ambaye naweza kukidhi haja zako, lakini nasikitika sana kuona matatizo yako wewe umekuwa ukija kwangu natatua kwa wakati, lakini matatizo yangu mimi yani umekuwa unapotezea. Mpenzi, kuwa mwanaume mzuri kama mimi kunahitaji gharama. Nilishakwambia toka hapo awali, mimi napendwa na wanawake wengi, si unanielewa? Sasa yani 40,000 tu, yani wiki nzima unazungusha kwa ajili ya 40,000. Wewe uone kama hii haiko sawa?
Baby, sio kwamba nagoma kukupa. Hapana. Kwa sasa sijapata hiyo hela. Ila mbona nikiwa nikipata nakupatia. Kwa hiyo inabidi univumilie. Wewe mwenyewe unajua jinsi ninavyokupenda. Sasa kwa nini kunyime?
Oya, 3-2 ndo kikosi. Oya, yepa yepa dumpa kadaku ba. Oya, sisi tunachekelea mpaka msibani wewe.
Mtume, wewe umekutana na upande zuna upande skanka.
Ukipiga hatua mbaya tu umekufa. Ukipiga hatua umekufa. Yempa yempa dumpa kadaku ba. Oya, tulia, unajua usiata kwenda mbaya afu kanjazia nzi mimi mavikida kede. Umesikia? Tulia. Mkubwa vipi wewe? Unatetemeka nini sasa? Unatetemeka nini? Unataka bwana? Wewe vipi wewe? Unataka kutongozwa? Sasa unatetemeka nini? Unarukaruka sana vipi? Unacheza chura? Simu yako na bibi. Kwanza ni azime kwanza.
Ila ya mkopo baba.
Tulia, nitakutia kibao iko mpaka ukikumbuka unakwepa. Tulia. Kidogoli hiki hapa hiki cha kurusha rusha mavocha nini? Simu vya kudipu hivi. Oh, usinipotezee muda ujue. Usinipotezee muda ujue bi mkubwa. Vua vua hivyo hii. Hii zenyewe mabati ya.
Zenyewe mwanangu.
Zenyewe chani ontolee basi usijazie nzi bi mkubwa. 3-2 chekelea. Chekelea. Tulia. Ukileta mapepe tunakumwaga kinyesi afu utoamini. Kamba chapu bunku bao umefikishwa kwa mpalange. Chekelea. Chekelea. Chekelea maovu chekelea.
Miwani wewe una elimu gani?
Basi kidato cha saba baba.
Unavaa miwani una elimu gani babu?
Nikaenda kwa mwanamke mwingine mwenye pesa. Lakini najua kuwa unanipenda, mimi nakupenda. Na ndio maana nimekaa hapa na kuvumilia. Sio, unanielewa? Hivi basi mimi nikuombe tu. Jitahidi. Ndani ya wiki mbili hizi mimi nimeshapata hiyo pesa. Na sio wiki mbili. Nafikiri siku mbili hizi tu mpenzi wangu.
Sawa baby, nivumilie kwa siku mbili hizi.
Fresh, hamna noma.
Sawa baby. Basi naomba nisindikize. Maana sasa hivi muda ushaenda. Alafu naogopa kuchelewa nyumbani.
Mimi nikafikiri utaka kama dakika 5 tena. Angalau tumwangalie refa kama alipatia kwenye kupiga filimbi au alizingua tu.
Amna baby. Nachelewa nyumbani, sindikize basi.
Toa miwani hiyo. Maliza kwenye kona, toa heleni. Chapu sasa, chapu. Unakunya kunya sana, utulii. Tulia basi babu. Potea. Tulia bi mkubwa. Wa! Shangingi wa zamani tulia. Ana ukileta mapepe tunakumwaga nini? Na kumwaga kinyesi. Sasa kucheza, tembea basi. Tembea. Maskini shangingi wa zamani wamemcheza haya. Chekelea. Chekelea. Oh, 32 ndo namba imeunganishwa mpaka kwenye Jupiter hii. Yempa yempa dum mpaka dakuba. Ah, shangingi wa zamani maskini ya Mungu anakunya kunya. 32 ndo kikosi hapa, chekelea tu minjix. Chekelea. Minjix.
Una mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshka.
Oa, hebu sikiliza kodi. Mambo vipi kwanza?
Safi vipi?
Yaani sio shega wala nini, maisha yake halisi, maisha ya kibinadamu. Ankoli, naomba nitolee Kasambala huko.
Kasambala kaingia sasa hivi humu ndani.
Ankoli, sitaki lawama, sitaki kuja kupeana lawama tuonekane watu wabaya hapa mtaani ankoli. Sio wengine kinyesi tushashindikana. Mtoe Kasambala humo ndani.
Sikiliza nikwambie kijana, usichokijua mimi Kasambala namtafuta kwa udi na uvumba. Yaani popote utakapomuona Kasambala namtafuta. Unajua mimi nimefanya nini humu ndani?
Kafanya nini?
Kabeba sofa, redio, takataka zote unazozijua wewe, kaiba humu ndani. Unajua kapitisha wapi? Kavunja dirisha huku nyuma. Kapitisha vitu vyote mule ndani. Hivi Kasambala na akili kweli? Anaweza kanifanyia mimi mjomba wake hicho alichokifanya? Sikiliza nikwambie. Mwambie Kasambala. Titi for tat. Unajua maana titi for tat? Uchochoro kwa uchochoro, dirisha kwa dirisha.
Oya ankoli, sikiliza. Yule mtoto anamdownload. Kumbe yule mtoto kavu hivyo eh.
Mimi sio wa kulala bafuni. Mimi ni kijana mtu wangu hapa. Leo unaanza kuwekaeka kufanya napata tabu. Kwa nini nipate tabu? Kahamisha kila kitu ndani. Mimi wa kulalia box. Kweli mimi nalalia box. Mwambie hivi, mwili wake ni halali yangu. Kasambala namtafuta, namchukia kwenye haya maisha. Tangaza ving'ola vyote, kila mtu mwambie mjomba wako anakutafuta, sio wewe tu. Utakapomkamata iwe maiti mzima niletee, iwe kidole iwe mkono niletee.
Ankoli, nasemaje? Maisha halisi, maisha ya kibinadamu kwa nidhamu. Ama zangu ama zake, afu naishi naye.
Tena mlete kivyo vyote, hata ukimkuta polisi waambie polisi huyu atamalizana na mjomba wake.
Nuna.
Nazika mwenyewe.
Nuna. Ankoli nuna.
Nazika mwenyewe.
Mimi niachie Kasambala namtafuta.
Tena umenikumbusha.
Sawa.
Nilikuwa na hasira sana. Hivi pambana, niletee mimi. Hata kama atakuwa maiti, niletee.
Maisha ankoli.
Imeisha hiyo.
Tulia, mimi yule mtoto mdogo hapa.
Fanya hivyo.
45. 45 ndo kikosi. Hivi utachekelea mama yako akibakwa?
We kahaba. We malaya. Nikikuuliza umetoka wapi utaniambia umetoka wapi?
Shikamoo mama.
Shika ya kwako kwanza, pumbavu wewe. Yaani nyumba yangu lakini bado unanitesa. Nimekaa nje muda wote na kusubiria wewe tu. Mshenzi wa tabia wewe. Unapenda kudanga, utadangiwa.
Haya, nieleze huko ndani umepika? Kwa maana bwana uende ukadange ukaburuzwe huko ukafiligiswe, mimi nikae na njaa. Natafuta mwenyewe lakini bado unanitesa. Nyumba yangu mwenyewe lakini bado unanitesa wewe mpumbavu. Au ile ambayo nyumba kajenga babako wewe mjinga wewe. Unajifanya unajua kudanga. Tumejua kudanga sisi, tunadanga mpaka tuna mijengo saa hizi. Wewe unadanga unaambulia nini hapa? Mtoto wa kike unadanga hata simu kubwa huna na kiswaswadu, alafu unajifanya mimi nadanga. Mshenzi wewe. Ah, naomba nigawe ulichokipata.
Mama nisamehe.
Mama nisamee, nitakusamee nini wakati umerudi wewe na nguo zako hapa? Unaenda kufiligiswa matokeo yako unakuja kusubiri ugali wa bure hapa, ugali wa kengele, sabuni ya kengele. Si ndio hivyo? Ushaita kusema siku moja umelipia bili ya maji hapa? Hao wanaume kama wanakupenda, mbona sijawahi kuona hata mwanamume mmoja kuja kujitambulisha hapa? Kuna mwanamume anayenijua mimi? Kuna bwana anayemjua? Kwa hiyo unafiliswa bure. Hapo ulipo hata mia nyekundu huna. Umefiliswa bure unarudi saa hizi. Unasubiri chakula cha dawa yao ule. Sasa nisikize nikwambie kitu wewe mpumbavu. Yaani wewe uko fanya mambo yako, filigiswa huko, fanya unavyojua, geuzwa kila aina stahili. Ila ukileta mimba isiyokuwa na baba pa kwangu. Ukileta mimba isiyokuwa na baba pa kwangu ndio utakaponijua. Nisikize nikwambie kitu wewe mpumbavu. Mwanamume anayekutaka au anayekupenda anakuja kwenu. Sio kukutana vichochoroni au kwenye maboma. Sasa hizi umerudi hapa maskini Mungu hata mia nyekundu huna. Nguo za kuvaa una kazi ya kuazima zima kila siku unagonga hodi leo kwa Fatuma kesho kwa Asha. Mwangalie kwanza mashavu alivyomshuka na minywele yake utafikiri kazi mchai karaba. Nenda kanipikie mimi mpumbavu wewe. Unataka mpaka nife na vidonda vya tumbo. Unafanya umalaya fungo zenyewe za kuazima kila siku unakuja kuzalishana hapa. Mpumbavu wewe.
Atuchekeshi wewe, atuzi meno au 45 masela fulani pisi hivi hawana mfano. Kuna muda watu mishale fulani fisi hawana shida na watu ila hawatabiriki. Wapo na nani hao?
Oh, tulia, tulia. Oh, tulia. Oh, wewe mtoto mdogo nini mchumba nini? Oh, situletee kodi kama hizo hapo. Wakasambala yuko wapi?
Babu vipi unaingia kwenye utawala 32 afu unakuja kuleta kodi zako hatuzielewi. Kasambala umemuona hapa, sema nikuta michili mwenyewe.
Mdogo wangu usikose kubakwa, unasikia? Usikose kubakwa sura kama baba yako. Kuba babako, tulia hapo. Niambie Kasambala yuko wapi?
Mimi naendelea kukujibu tena. Wewe Kasambala unamuona, mbona mwanangu unaita kodi ambazo sizielewi? Kwanza wewe nani utawala hapa 32 unaingia kama hivyo?
Oya, sikiliza wewe mtoto mdogo, mchumba wewe. Unataka nini sasa? Unasemaje? Unatakaje? Au nikupige busu? Mimi 45 usichekeshi kama nyie manjiki. Unasikia? Sichekeshi hata kidogo dogo. Unaelewa? Siletee kodi kama hizo hapo, unaongeaje kama hivyo mchumba mdogo wewe? Hebu tulia kwanza leta hiyo kofia. Oya, kwanza hapa hapa shaibiwa simu, hebu tulia. Tulia.
Mimi sina simu mwanangu, sisi sema na kodi hizo tunaleteana kwenye utawala watu.
Oya, tulia, mtoto mtoto tulia. Oya, sikiliza sasa nikwambie. Oya, Sambala popote pale nitakapomuona, mwambie kwamba andae shela. Mwambie andae shela, mchumba ndo mimi, mume ndo mimi, mimi ndo kungwi wake, mimi ndo MC kwenye shughuli. Na nikimkamata namuoa.
Mama yangu basi mwanangu hapo.
45 45 ndo kikosi. Hivi utachekelea mama yako akibakwa? Atuchekeshi wewe, atuzime. Kuna muda watu mishale fulani fisi hawana shida na watu ila hawatabiriki.
Cha upepo. We cha upepo. Cha upepo. We cha upepo.
Abe. Mbona kama vita?
Sijafuata vita. Nimefuata jezi yangu ya Crefisa na vitu vangu vya manyoya.
Yaani nilizania utaniambia kitu cha maana. Kumbe unaniambia kuhusu hiyo jezi yako ya jogging eti Crefisa. Aya ni chafu, sijaifua.
Ha! We dada, una hata haya. Siku ya tatu hujanifulia jezi yangu. Umekuja kwetu umeazima ikiwa safi. Umeenda kwa bwana wako. Umeshindwa kunifulia hata jana umeshindwa kunifulia ukanipa leo jezi yangu ikiwa safi.
Bibi taratibu. Kwanza mama yupo ndani. Akija kusikia makelele utazaa mza mwingine hapa. Umesikia? Nimekwambia sijaifua. Nenda nyumbani kwako jioni nitakuletea. Unataka nini?
Sasa sitaki maneno na wewe. Kanitolee vitu vyangu niondoke.
Nimekwambia nitakuletea baadaye, sijazifua.
Kanitolee vitu vyangu niondoke.
Kuanzia leo ukome kuja kuazima vitu vyangu kama sio msafi. Hii jezi hii ya Crefisa Kariakoo ziko nyingi tu. Mdada mzima anashinda kununua jezi kama elfu unajiita brandi. Eh? Kitu OG sio fake wala sio ya mtumba. Jifunze kununua vitu vyako. Kila siku kuja kungodi kuja kunazima nguo zangu ukome, mtazame vile macho yake kama kungusi.
Kwa taarifa yako hainishindi, hata mimi nina pesa za kununua hizo jezi zako. Yaani kinguo tu iko cha 200 ndio unanibabaisha mimi kuja kunitia aibu hapa nyumbani kwetu. Tena siku nyingine usije tena hapa nyumbani, nitakumwagia maji ya moto. We shoga shoga maandazi. Eti Crefisa.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea, vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu kijifanya mjuaji ah. Wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI.
Oh, ambo inakuwaje mwanangu?
Fresh.
Kama kawa sio?
Kama kawa niambie.
Eh bwana, mimi nina mali mwanangu. Mali yangu naisukuma afu bei kitonga. Sasa nilipokuwa na umepozi hapa nikaona ile. Si unajua mambo yenu haya bia alikuwaga zamani. Bia mambo alikuwaga zamani, si unajua sasa hivi 32 chekelea, si unajua? Sisi tunachekelea tu, tukifilisika tunachekelea, tukipata tunachekelea. Oye! Oye, mali hapa hii mwanangu.
Huyu naye Fatu, mbona nipiga piga huko? Eh, shoga yangu. Nimekwambia na kutumia afu maiki yangu mbovu. Fatuma. Bwana no una gugu ah. Subiri kwanza nipata ugeni hapa.
Udugu wangu, mbona unaleta dharau? Simu na kupigia uokoti, meseji na kutumia ujibu. Ndo nini?
Shoga yangu mbona una gugu hivyo Nisha? Kwanza testi zako wenyewe mimi sijaziona. Simu yangu hii hapa mbovu, hapa yenyewe unapoiona na nataka niende kwa fundi kuitengeneza.
Yaani wewe ushiwage visingizio. Sasa sikiliza, kilichonileta hapa ni flash yangu. Na ile flash mimi sio yangu. Ile flash mimi ya bwana wangu yule DJ. Anataka kesho aondoke shamba. Mbona unataka kuletea zeshen, lakini kama unavyomjua bwana wangu mimi ni mkorofi, au nataka nipige vikelbu mwenzio. Ah.
Kwanza shoga yangu yote 9 10. Hiyo fresh yako nimeacha huko wanapobana CD wanahitaje?
Labdali.
Huko kondo nimesahau. Hapa yenyewe na mimi niko nimeenda kuingiza movie ya uchawi wa Kisagala, maana mkubali wa kidole sio poa. Umeona? Sikiliza shoga yangu nikupe mchapo. Baada ya hapo mara umeme ukakatika. Kwa hiyo ndo fresh yako nini kasaulika huko, soma kusudi shoga yangu nitakuletea.
Jamani, cha upepo cha upepo. Sasa sikiliza, mimi mwenyewe nilikuwa nataka hiyo hiyo flash nikaeke pasua kichwa mwendelezo wake. Si unajua Janeti na Ulenisha ilivyoishia. Kwa hiyo mimi nataka niendeleze na mimi. Asa unaachaje huko na mimi flash sio yangu. Mbona unaletea mambo kama haya, mambo meusi ndugu wangu we?
Shoga yangu tusameane. Kwanza yote 9 10. Shoga yangu nina ubuyu nikupe nisikupe? Yaani umenikaa hapa. Ila lazima tu nikwambie.
Tena.
Shoga yangu, si unamjua yule Tatu Mcharuko?
Ndio yule tuloenda naye kule, tulokutana naye kule Kitarumbeta cha kina Mwajuma.
Ehe, huyo huyo shoga yangu.
We, kafanya nini?
Hapo hapo shikilia shoga yangu. Jana kilichomtokea. Shoga yangu jana kabakwa na wanaume 9.
9.
Na hapa nilipo ninavyoongea na wewe, yupo huko hospitali, katindikwa midiripu hiyo nakwambia, anamumunika mijasho hiva.
Hebu ngoja kwanza nikae vizuri. Wewe.
Mali safi vile.
Hizi madini yenyewe, si unajua masiliva yenyewe hapa. Watu wanakufa migodini kwa kutafuta hizo mali, alafu sisi mabaharia tunazo hizo silva zenyewe hizo. Alafu mimi unajua nachokifanya nini? Mimi nauza kama natoa sadaka tu, mimi nataka kwenda peponi. Mimi nabwaga kwa 50,000.
Da. Haya mambo kwa masonala wapata hela haya. Mimi na hivi mitu wapi na wapi?
Hiyo nikipeleka kwa masonara hiyo wataletea zeshen, wataletea mambo mengi, alafu inakuwa sio yempa yempa du mpaka daku ba. Umeshanielewa? Sonara ataanza kusema si mambo ya gramu, si gramu hazijakaa sawa, si nini na nini. Si unajua zile, alafu mambo yanakuwa leo kama miusho fulani hivi, mimi natupa hiyo.
Fresh. Unajua nini? Kuna mshikaji. Huyu hapa anaweza kukupa hela. Unanitoaje mimi?
Ah, kwenye hapo hapo na wewe unataka ule au sio?
Hiyo sheria babu.
Tunakula wapi? Tunakula hapa. Baridi haina noma, mimi nitakuzingatia 5,000 chekelea hii.
Wanaume 9.
Wanaume 9 alikuwa kwenye kitarumbeta shogangu ninavyokuambia hapa alipo. Yupo huko katindikiwa mijipu nginja nginja huko hospitali. Majasho yanamiminika shogangu atamaniki kakauka wewe utafiri mfupa shoga yangu.
Usiniambie mweza kumi mpaka moyo wangu unaogopa.
Unaogopa eh? Wewe si unapenda vitarumbeta? Hapa mimi nilipo nilipigwa simu na MC Balaa. Na video yangu mpya njoo cheze chula. Ila kwa kuogopa kwangu nikasema aku na mimi sija nikanywa huko vismart nikalewa na mimi nikaenda kutindikiwa midrip shoga yangu naogopa.
Shoga yangu, hii breaking news ndio kwa naisikia kwako. Wewe unaenda lini sasa kumuona?
Shoga yangu mimi nataka niende kesho.
Udugu wangu hili zito na sio zito tu bali kubwa. Shoga yangu kesho ukiwa unaenda niambie. Lakini yote 9 10. Shoga yangu flash ile ya baba yangu mimi unamjua ataletea zeshen shoga yangu.
Shoga yangu bwana wewe mwambie bwana wako akiko kutulia. Flash yako nitakuletea, nimekwambia kesho twende tukamuone mgonjwa, alafu baada hapo tutapitia flash yako.
Sasa unanikalikia au unanibwatukia?
Basi. Basi.
Sasa sikiliza. Ukiwa unaenda utakuja kunipitia nyumbani, sawa? Ila kumbuka ile flash ya chibaba yangu. Usije ukaletea za yaani tutapandishana kisukari sasa hivi tugombane. Sinaga baya nisha.
Shoga yangu inatosha, mama yupo ndani.
Sawa.
Bye, nenda baadaye.
Hapo. Ila sikiliza kwanza kabla ya yote. Kuna hiyo shughuli ananilia kwenye safari ya wapi huko tutaenda wote.
Tutaenda ila shoga yangu mwenyewe ninaogopa. Maana sio madripu.
Unaogopa nini bana? Mbona madripu? Hey.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu kijifanya mjuaji wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. Wapo na nani au? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani au? 32 kikosi. 45. 45 ndo kikosi.
Kido mnyama. Nalala sana utapishana Mungu.
Huruma sio malezo wewe babu. Eh! Oya. Huyu jamaa muuza pini au Masai huyu? Du. Babu ndo nini?
3-2 ndo kikosi wachekelea hii.
Babu, huyu nani huyu?
Oya, huyu mimi mwanangu sana. Sema nini? Nimekuletea mchongo. Check zaga hii.
Eh bwana eh.
Mali safi.
Oya. Hii mwanangu ujue hii kopa ujue. Alafu kopa hapa hata kama kwenye mfuko. Kwa sababu wajuaji tunajua kama hii kopa mwanangu. Hii. Oya, imesimamaje hii mwanangu?
Mwamba anasukuma 50.
Hiyo 50 mwanangu, kama natoa sadaka si unajua? Si mijitu ya peponi, mijitu ya kunoki. Ni kama natoa sadaka. Afu nimechonga mwenyewe, nilikuwa navaa mwenyewe kitambo. Si unajua? Sema leo kulingana na mazingira yangu nikaona ameshakuwa yao, nikaamua nisukume, si unajua? Yapo 50 mwanangu na kubless tu. Alafu mwenyewe unajua vitu vyako hivyo hapo. Si unaona micheni micheni nini? Mambo yako 50 tu hivyo.
Kweli mwanangu. Unajua mpaka nasikitika hivi ujue hela nilokuwa nayo nashindwa kuitaja. Au vipi mwanangu? Sema kimazingira one time moja. Ila wanangu hapa 50 kuuza ujue hii itakuwa ngumu ujue kwa hali hapa hii ya sasa hivi ujue wanangu hii hapa.
Lakini mali safi hiyo babu.
Yaani hamna wanangu hii. 30 mpaka 40, mpaka 40.
Ba mwanangu kwa 40 sio kweli blood bwana.
Sikiliza wanangu. Mimi na best kwa sababu nyinyi wanangu. Mimi natia 40 kama vipi.
Ba mwanangu kwa 40 sio kweli blood bwana.
Kama mtaki mzigo wenu hapa chukueni.
Basi basi kinda ponda toa hiyo 40.
Baridi.
Lipia tu hiyo 40 sio kesi wala nilikuwa ni kitu gani bwana?
40 yenyewe bado haijafika kama vipi. Yaani kama vipi mimi kwenye simu na 10,300. Sawa. Vipi babu nanuka?
Nanukia.
Sawa. Kwa kimazingira kama vipi mimi natumia 10,000 au sio? 3,000 nifanye mazingira kula mtani kwangu, alafu 200 ni force nipate jero niweke vocha kwa ajili ya kutafuta mazingira mengine ili niwape 30 yenu. Nyinyi mnaonaje?
Oh, unaulizia.
Poa dua. Kunjua tuma hilo teni wala nini? Hamna shida wala nini.
Taja namba.
Hata niandike.
Babu, visipigwe zipigwaje? Haja namba
0612 28 17 17.
Jina nani?
Lema Ngwadu.
Ni kweli mwanangu wadu.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea vitu vote.
Baridi babu, mamala ushasoma huko.
Huko umetoka?
Nimetoka.
Haina noma, mimi laini ipo geto ujue na kuamini. Ni simu sina, laini yangu ipo geto juu ya dirisha. Oh. So kesi baridi. Oya, dua.
Baridi mwanangu.
Kesho nafuata yangu.
Mimi baba maskani. Huyu anapajua babu. Huyu mwana anapajua hapa. Mimi mtani kwangu hapa. Ah, uhakika babu.
Oya, 3-2 ndo kikosi.
Wakina nani yao? 32 KIKOSI. 45. 45.
Ya, lazima nipendeze kwa sababu unajua niko na mtoto mkali kama wewe.
Na hii ni nini?
Ya, hii inaitwa Johannesburg.
Mbona na hii ndo nini?
Kuna mgeni?
Ya, hii inaitwa Oh.
Kuna mgeni mama, karibu.
Haya, asante, niambie mwanangu.
Ah.
Shikamoo mama.
Baba kwema?
Kwema.
Ya, shikamoo bibi kubwa.
Baba kwema.
Kwema.
Vipi kumekika kweli huko?
Ndio mama, ila ulienda wapi?
Mimi naenda kusuka kwa matabu shoga yangu. Mama yule anazurura hatari, sije na kufuata mapupu, makaroni hata sielewi.
Aya mama, ila huyu ndo mkwe wako.
Mbona mkwe wangu mwenyewe anacheka cheka kama chizi kaona jalala jipya?
Ni swaga mama.
Ah. Maana namuona tu anacheka cheka ovyo kama Bamedi kaona bwana mpya, kama chizi kaona jalala jipya. Yaani hata simuelewi kabila gani kwanza mkwe wangu mwenyewe.
Ya mama, mimi naitwa Kido Master, au ukipenda unaweza kuniita mzee wa
Msukule au nakula watu.
au wanangu wapya.
Ah, ndio wewe chizi, una utindio wa ubongo baba.
Ya, unajua mama, mimi napiga fulani hivi za slang, yani pigo fulani hivi za mtoto fulani hivi wa kishua.
Subiri kwanza jamani.
Ah.
You know what?
Ha! Tumesimama. Hivi si ndio vitu vyangu?
Mama, vitu vyako.
Hizi si ndio pete zangu za kwambia nimekabwa pamoja na hiyo cheni.
Kweli baby, ni vitu vya mama hadi hizi pete.
Kuna muda watu mishale fani sisi hawana shida na watu ila watabiriki.
Mama, huyu ndo mkwe wako.
Mkwe gani sasa muda wote anacheka cheka utafikiri kama Bamedi kaona bwana mpya.
Mama, hizi ni swaga tu.
Maana namuona tu anacheka cheka ovyo kama Bamedi kaona bwana mpya, kama chizi kaona jalala jipya. Yaani hata simuelewi kabila gani kwanza mkwe wangu mwenyewe.
Ya mama, mimi naitwa Kido Master, au ukipenda unaweza kuniita mzee wa
Msukule au nakula watu.
au wanangu wapya. Of course mimi ni mzaliwa wa Bongo hapa. Sema nilikuwa naishi pamoja na karibu na Puff Daddy. PD. Ah mama.
Kwa hiyo na wewe ndo wale ambao wanaopaka mafuta, si ndo maana yake?
Hamna mama, yaani huyu Pididi ni kaka yake.
Kwa hiyo na wewe unataka kufumuliwa lita box mwanangu. Maana kama Pididi anawafanyia wenzie hivi na huyu ndo ndugu yake kwenye msafara mamba na yeye kenke si yupo.
Hamna mama.
Ha! Tumesimama. Hivi si ndo vitu vyangu?
Vitu vyako.
Hizi si ndo pete zangu za kwambia nimekabwa pamoja na hiyo cheni.
Hii ni kweli baby. Hii ni cheni ya mama na pete za mama. Umezipata wapi?
Hivi vitu vyangu mimi nimenunua Marekani baby, juzi nimetumiwa.
Si unasema umenunua Marekani?
Oh, mama nikunja.
Si umesema umenunua Marekani?
Mama.
Naomba tulia mtoto, takutia vichwa sasa hivi.
Mama, naomba unisikilize, huyu sio mwizi.
Poa.
Nisikize nikwambie kitu.
Poa.
Utatoa utoi?
Mama, mimi napenda sana amani.
Uonge kwa unapenda wani ungenikaba. Sasa sikiliza, kabla sijakutaili bila ganzi, toa hivyo vitu.
Mimi navua, toa babe, toa.
Wewe uko unajikuta wewe 32, sasa mimi ndo 45 sichekeshi. Yaani hapa ndo umeakanyaga.
Mama.
Wakishua angekuwa mwizi. Na ndio maana nilikwambia kunengeneka sana wewe.
Poa babe.
Utakuja kuniletea mtoto mwenye miguu sita ndo kama hivi. Unaniletea wezi nyumbani.
Mimi navua bibi mkubwa.
Unaniletea kwanza hata bwana mwenyewe unaposema wewe akishua hivi hata box anavaa kweli yule. Mbona eleweki kama akishua wewe?
Mama, usiseme hivyo.
Nyamaza mpumbavu wewe. Una kazi ya kuokota okota mpaka unaokota mataira.
Mama basi.
Oya, mama uko vipi?
Naomba vitu vyangu. Alafu mwambie sijui bwana wako, sijui kidawa mwezio, sijui Khadija Kopa mwezio, akaniletee simu zangu.
Mama, usiseme hivyo. Labda yeye kauziwa tuko mtaani mama.
Alafu nisikize mwanangu, una kiti mama. Mwanamume gani unaletea mimi nyumbani? Yaani mwanamume baada yeye ndo wewe ndo ngate ngate vidole na ngate ngate vidole yeye.
Baby.
Unajielewa kweli? Kuna mwanamume au shoga huyo?
Oya, sema nini mjue? Oya, sema nini mjue? Oya, nimeamua kujaza enzi na mama yako, sio?
Bwana wewe hapa hamna cha.
Oya, bi mkubwa, baridi bi mkubwa, afu mimi poa baridi tu.
Nisikize nikwambie kitu hapa, utawala wangu. Huu utawala manyani.
Oya, bi mkubwa. Au sio?
Ah.
Sema mama yako alichokuleta ujue kaita miausho. Alafu mama kunitapeli, au sio? Baridi.
Hapa sasa unanitambia au sio?
Baby.
Hapa hapa kwangu. Kwani wewe unasemaje?
Mama, mama.
Kuna muda watu mishale fanisi hawana shida na watu ila watabiriki. Ndani leo mpera mpera.
Oa 3-2. Oa Kasambala. Oa 32. Oa kapteni. Kasambala. Ah, kinyonge mwanangu 32. Oa kikosi cha Tuabadi hapa. 3-2 3-2 oa. Oa kapteni.
Oa wewe. Wewe ndio umefundishwa na wazazi wako eh? Wazazi wako ndio wamekufundisha hivyo au sio? Alafu na sauti yako laini kishenzi yani. Naweza mimi nikaipigia puchu hiyo, nikaipigia nyeto. Takupeleka kwa mparange babu wewe. Angalia fence. Handsome boy, mimi ndo baba mwenye nyumba.
Mbona maneno machafu babu?
Wewe mwenyewe unamuita unajua na mdai 60,000 nzima, umeelewa? Na michongo hiyo sipendi, usinipigie kelele babu.
Sio kinyonge, 3-2 ujue, 3-2.
Wewe tembea. Wewe tembea. Wewe sema wewe 3 2 3 2 3 2 3 2 ndio nini?
3-2 3-2.
Kuna visa vifo na mifano kusutana kama mbea vitu vyote umuvimo.
Ha? Wewe mwenyewe unamwona mtoto mwenyewe huyu yani mwenyewe yani nakaa naye tu hivyo hivyo tu.
Kuna miporaji utakatwa shingo mguu kijifanya mjuaji.
Eh?
Wanaitwa nani?
Jita mabaharia, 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 mnavaa mabaharia, mabaharia, mabaharia kutokea wapi?
32 hawa watekelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida.
Sisi tumepanda meli.
Ukiwa na dhambi na isiwa naiba.
Ni mnapanda maboti mwisho Zanzibar.
Wapo na nani yao?
3 2 3 2 3 2. Sauti nyororo na kupigia puchu mimi.
Wakina nani yao? 32.
Tena puchu bila nani, bila sabuni.
Wapo na nani yao?
Kavu kavu.
Nakasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI.
Oa, flash mpeleke wapi? Flash mpeleke wapi?
Presha na upepo.
Chopemo ndo nani? Chopemo ndo nani?
Ndugu wangu.
Mimi nataka flash, tarabu zote za mibandiko ziko mule. Mibandiko. Vipi wewe? Eh, langu jicho, langu jicho. Wewe unajua wapi? Ah. Aisha Mashauzi. Unajua langu looni, wewe unajua langu looni? Eh? Eh, una akili wewe? Nataka nini? Nataka flash yangu, yani hapa usirudi bila ya flash yangu. Nataka flash. Nataka flash. Usirudi hapa bila flash. Toka, nataka flash. Nataka flash. Hapa usirudi bila flash hapa. Talaka nje nje nakwambia. Talaka nje nje. Masuala ya mibandiko unajua wewe? Aisha Mashauzi, langu jicho, langu jicho. Madi yenyewe tunakujuana kabisa hivi. Usda. Wakina Fadhili Chunchu unajua wewe? Wanakunja kishenzi, alafu leo hii napata bahati ya show, wao wanaenda mambo yako ya ajabu. Talaka inakuhusu bila kurudi hapa na flash. Masuala ya hapa wewe Uswahili unajua mibandiko. Masuala ya langu jicho, langu jicho, langu jicho. Nyo, ah! Rudi na flash hapa.
Yaani umeona viatu vile pale vile kama laki na hiyo nguo ya hapo kati hiyo kama laki 2 ni jumla, umesikia? Jumla hapo kama 700,000 hivi na nusu. Kwanza kodi yenyewe inakushinda. Kodi inakushinda 60,000 nzima, unajua nakudai kodi yangu. Alafu unaangalia vitu vya wakubwa kama vile. Dogo, sisi pale ndo tunapokojoleaga, wewe huwezi kukojolea pale, mzigo ule huwezi wewe. Unanielewa eh?
Lakini faza unajua
Weka! Alafu unaona nyumba hii? Hii haijajipandisha yenyewe babu, hii imejengwa, tena imejengwa kwa pesa nyupu. Alafu dogo, siku nitakunyonya mate. Nitakunyonya mate. Nakupa masaa
mawili.
Nataka pesa yangu. Nataka kodi yangu.
Lakini faza unajua.
We, mdogo wetu umekuwa lini mpaka uniite mimi faza? Nataka kodi yangu.
Humu ndani leo mpera mpera. Humu ndani we mpera mpera. Humu ndani leo mpera mpera.
Oh, 3-2 ndo kikosi. Oh, yepa yepa dumpa kadaku ba. Oh, sisi tunachekelea mpaka msibani wewe.
Pruka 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 pru. Sasa mimi niko majo. Kaluka juu. Mtoto ananyema. Wewe dogo wewe. Wewe dogo. Lete kodi. Baba nyumba mimi mwenyewe yani nimepinda vile vile.
Wanaitwa nani?
32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. 45. 45 ndo KIKOSI. Hivi utachekelea mama yako akibakwa? Atuchekeshi wewe, atuzi meno. Au 45 masela fulani pisi hivi hawana mfano. Kuna muda watu mishale fulani fisi hawana shida na watu ila hawatabiriki. Wapo na nani yao? Natini Black imekaushomeka. Wakina nani yao? 45 KIKOSI. Wapo na nani yao?
Oh, niga.
Shikamoo.
Wewe deni yangu vipi? Shikamoo ndo nini? Deni yangu vipi?
Oh, utawala wangu hapa.
Wala leta miausho za chini kama hizo mimi sizikubali kabisa. Deni langu vipi?
Deni gani mkaka?
Unachukua mimi unanimudu. Unajisaulisha au sio?
Hebu tulia.
Unajisaulisha. Tambo liko wapi? Tambo liko wapi?
Sina.
Unachukulia poa. Kwani mimi si ndo kijumbe wenu? Mimi si ndo kijumbe?
Ndio.
Sasa mbona deni langu utakunilipa? Au sura wa kijumbe hii?
Ya kijumbe.
Wewe mtoto kavu nini?
Flash ya mume wangu hiyo.
Pasha mume wangu, kwa deni langu mimi ndo achukulia poa.
Chukua, chukua baba, chukua.
Unaona? Piga hizi mimi nakudafu naletea mapicha picha usio.
Chukua tu.
Wewe kufikishwa Buza. Kwa Mpalange kufikishwa. Utapelekwa kwa Mpalange ushushwa City Corner. Buza kwa Lulengi TANESCO vipi? Unachukulia poa au sio?
Oh, mdogo wetu.
Mbona kama najirudia hii?
Sema nini? Unaleta ufo kwenye utawala wangu. Maskani yangu unaleta namba zako za kifo, afu azimashi. Sema umeatimba mdogo wangu. Niko nakula tu kodi zako za kifofo. Sema leo miaka 45. Sema nini mdogo wangu? Mimi sikupigi kelele, sikuitii mwizi. Na kukamata na kuua na kukafini mwenyewe.
Ah, uliona wapi?
Mdogo wetu. Ah! Oya mdogo wetu. Ah, ndo yeye. Oya, ndo huyu. Ah, we bwana eh. Ah, leo nimeatimba. Sema nini? Black alishanielekeza kuhusu mazingira yako. Oya mdogo wangu nitakutafuta. Sema mdogo wangu unakimbia kinyama, wa mdogo wangu sio poa. Sema leo umeatimba mziki wa kibwengo, sema nitakutafuta kwa muda wote kwa saa yoyote. Maana hii haishi mpaka iishe. Na ikiisha utafurahia na show.
Wanaitwa nani? 32 hawa watakelea washafyatuka akili. Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 KIKOSI. 45. 45 ndo KIKOSI. Hivi utachekelea mama yako akibakwa? Atuchekeshi wewe, atuzi meno. Au 45 masela fulani pisi hivi hawana mfano. Kuna muda watu mishale fulani fisi hawana shida na watu ila hawatabiriki. Wapo na nani yao? Natini Black imekaushomeka. Wakina nani yao? 45 KIKOSI. Wapo na nani yao? Natini Black imekaushomeka.
Wewe. Flash iko wapi?
Mangu amenikaba kule.
Wamekukaba?
Ndio, auni.
Wauni.
32 ndo amenikaba.
32. Wachekelea, si ndio? Ah, umeonga. Niliyajua mapema sana hayo. Au ni mabwana zako? Si ndio 32 wanajifanya hehehe. Sasa nakwambia vipi?
Uniambii chochote. Naitaka flash yangu. Unataka kunikosesha maswala ya mibandiko? Mibandiko. Eti mjinga mpe cheo. Kuna tarabu ipo lakini wewe sikupi cheo chochote. Mimi nisubiri nakuja nakata nakata gogo. Nakuja. Hapo hapo nisubiri.
Kawaida na zambi na ikiwa naiba wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea wakina nani yao? 32 KIKOSI wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea wakina nani yao? 32 KIKOSI 45 45 ndo KIKOSI. Hivi utachekelea mama yako akibakwa? Atuchekeshi wewe, atuzi meno au 45 masela fulani pisi hivi hawana mfano. Kuna muda watu mishale fulani sisi hawana shida na watu la watabiriki, wapo na nani yao?
Ha? Sema nini mwanangu? Watoto 32 mwanangu anajamba kishenzi mwanangu taalamu. Wewe anamkwala demu mwanangu anataka kimbalala ninaona kiflash tu mwanangu. Flash shingapi flash? Unakuuzia wapi flash?
Do.
Au vipi bwana? Afu sasa kuja kujichanganya padogo sasa. Kumbe dogo wenyewe 32 mwanangu. Oya mtoto anakimbia kisenge.
Ah, wewe unamzungumzia dogo Kasambala huyo. Yule mtoto BM mwanangu anatembea hapo mjini Kibesa. Alizungukwa na raia kama 3000 hivi. Lakini hata kujichenga chenga hakuna alojua kama yule mtoto atajichenga maeneo yale pale. Alafu uliza aliiba nini? Mayai tu ya kukua kienyeji.
Da,
Katika mayai yote hajapasua hata yai
moja.
Watoto wanachekelea kinoma, wanatuharibia mtaa.
Sema nini mwanangu? Nilipokuja kujitimba sehemu moja tu. Ule mtoto mwanangu anachanganya ndala. Mtoto anatembea, mtoto kishada. Sema nikaja kula kodi baadaye nikawaza nikaona Black mwanangu ashakunigawa kodi zake ule mtoto. Oya, Black alinielekeza. Sema one day atakuja kuingia umziki. Yule pale mtoto mimi nakuja kumning'iniza one day.
Ah?
Afu asumbui mtoto mdogo tu bwana kama maziwa mwanangu.
Amini kwamba
sema mimi namteka kimya kimya wale pale. Ai yule. Tulia.
Naiba wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea wakina nani yao? 32 KIKOSI wapo na nani yao?
We vipi wewe? Mbona vifurushi?
Baba mkwe ukaniacha.
Usileta uchulo sasa, kakuacha vipi? Ulikuwa luki kiunze au vipi?
Kisa flash tu.
Flash? Hizi flash hivi vidogo dogo hivi vya library? Movie.
Ndio hiyo hiyo.
Kumbe mmeo kavu eh? Maza Fanta. Ana akili mmeo. Sasa sikia. Wewe choma ndani. Alafu mimi namalizana naye mwenyewe kisela. Vipi babu?
Sio kali vipi bamkwe?
Hapo sana. Vipi una baba wa taifa hapo?
Sina hapo, hujui mimi niko kwenye mfungo hapo.
Baba pake. Ah, shetani akizeka wanakuwa malaika.
Bamkwe, una jicho zuri sema kama nao.
Oya. Itikeli kuzingatiwa mzee.
Vipi? Sikusifie au?
Mimi kuitia swala moja tu hapo.
Swala lipi hilo?
Vipi kuhusu mwenzako?
Mwenzangu gani? Bamko unaongelea mwenzangu. Mwenzangu mimi mbona ninaye kitambo hapa.
Huyu mwenzako amerudi na mabegi hapa, sijaelewa inakuwaje huyu mwenzako?
Vipi huyo chula?
Ah, amekuwa chula tena si?
Sasa usichula tu.
Ah, vipi na mabegi mtaani kwangu?
Sikiliza nikuelekeze bamkwe, mambo asiwe mengi yani. Tilintala tu, si unajua. Huyo chula au vipi kachukua flash yangu. Sijui umenielewa?
Kachukua flash yangu kaenda kumpelekea mwenzie chula mwenzie cha upepo sijui cha unani. Si unajua ile. Mimi sielewi, mimi mchongo flash yangu. Maswala mibandiko bamko usichukulie poa wewe.
Kwani hiyo flash bei gani?
Atuongelee flash bei gani? Nataka flash yangu.
Kwa sababu hiyo flash mimi nachukua chap nampelekea mtoto Levis. Mtoto Levis anatia masampo, taarabu tuna download.
Hatuzungumzii masampo bamkwe, tunazungumzia tarabu, mchongo wa kukamatia ti ti biti, unampa mswaki kiruza fanani pale, anabaluza mitunzo kama yote. Si unajua?
Maisha ya kweli mwanangu una data. Hivyo unajua gharama nilizotumia kuhusu mtoto shule? Mtoto ameacha shule kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Alafu mimi nikapiga kimya. Ukachukulia poa yani. Yaani mimi nilikuwa nakupoteza.
Bamkwe unataka kunipoteza?
Yaani ningekuwa mkasi ningekupoteza, ila mimi nikapiga kimya.
Oya, bamkwe una cha kupotezea kumbe? Mimi niko sijui. Hapo sasa tumefunga bamkwe, usichukulie poa. Ongea maneno mengine afu itakuelezesheni. Nataka kuniharibia somo yangu.
Ushaanza kudata babu. Yaani nimeamini kwamba ninavyoambiwa ma DJ hawana akili. Kwanza wewe sio DJ. Sababu DJ kina Romy Johnson huko kina Fadhili Chunchu ndo ma DJ. Yaani sijui nikuite nani, mtoto mshamba sana.
Unaongelea watoto wa kukunja wakina Fadhili Chunchu?
Hujanijua vizuri. Nyie ndio mnajiita 45 sijui 32. Mimi 26.
Mibandiko, mchongo hapa, mchongo mibandiko, mchongo flash yangu. Sikia nikwambie sasa bamkwe. Huyo chula arudi maskani kwangu achomi geto au vipi? Bila flash yangu. Mimi ninachotaka flash yangu. Wewe unajua mchongo wa flash kuna tarabu kibao. Mchongo wa kukamatia pale unampa mswaki mdogo nani hapa kiruza fanani. Mdogo Elisha unampa mswaki. Anabaruza mitunzo tu pale hivi tu. Kwa kina mama hivi tu mitunzo, mitunzo babu. Achomi ndani, nataka flash yangu.
Wewe mtoto unadhani hujanitambua vizuri. Unajichukulia 45 32. Mimi 26 namba. Alafu Milembe kitambo huko mimi nilikuwa kilanja. Niko Milembe nilikuwa kilanja. Alafu hiyo Milembe yenyewe mimi ndo Milembe mwenyewe sasa. Mtoto vipi? Wewe nitakuonyesha.
We kifundo, we fundo amua.
Vipi mamkwe?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Vipi mbona umetuzingua juzi?
Da! Kweli mamkwe nimewazingua. Aibu unanuka hapa, taa mzima.
Sawa. Unafeli mwanangu.
Kweli nimefeli. Sema nini mamkwe? Chula wangu ndo kanipagawisha.
Tafanyaje?
Flash mwanangu, flash kapoteza, kagawa, mara nasikia sijui amemkaba. Si unamjua huyu mtoto 32 huyu BM Kasambala. Kameyayusho.
Sasa je, mnashindwa kumtafuta wewe sijui Kasambala huyo anajiita yeye 32. 32 si anachekelea tu muda wote. Nampelekea moto tu kama vipi? Kwani atusumbue?
Da.
Sasa kwa hiyo nafanyaje? Alafu mimi huwezi amini nilienda kukopa mpaka kausha damu.
We.
Nimeandaa 15,000 je nikutunze mwanangu.
We.
Sasa kumbe nini?
Ah. Mkwangu sikupingi sema.
Ah, umezingua.
Sema hatujachelewa. Hapa hatujachelewa. Haujafeli sana. Hapo hujafeli sana. Sasa tunabwaga hapa hapa. Unasemaje?
Au baridi tu.
Mbwe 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 langu langu loni langu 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 ela
Ah. Languloni. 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 Mama, humu tu. Ah, wewe. Mama. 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 Languloni. Languloni. Mama we. Ah, niache mwenzio.
twende mama ai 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 ai.
Naenda saluni lakini mwenzio. Mama.
Ah, umetisha hapa mkwangu hapa umetisha.
Umeona eh? Sema hapo wenyewe nilikuwa naenda saluni kuosha nywele mwanangu.
Mwa asema naye tena ndio ile nywele
Na mimi si unanijua tena mbovu na vitu kama hivyo basi ndo da umeniua.
tali. Mama mama mama.
Si unajua tena mimi ndo 45.
Una baya.
Nikifa siozi.
Aunuki kabisa.
Ah, yani.
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba. Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao? 32 kikosi.
Cha upepo wangu huyo. Oa hii. Kama zali ujue mama mtu yani leo si unajua. 32 ndo namba, si unajua.
Ndio nini mimi kuniita kwenye mjumba mbovu? Hivi mimi nilivyokuwa piskali hivi, unaniita sehemu kama hii, unanitendea haki kweli wewe? Kwa mfano kitokea nyoka kijana akanigonga, utanipeleka wapi mtoto watu? Mbona unanizalilisha wewe? Tabia yako wewe utaacha lini?
Yaani ukisema hivyo unakuwa unanichanganya kishenzi ukitaja mambo ya piskali da. Afu inakuwa sio kweli rafiki yangu, naona kama unakuwa una mwanaume mwingine. Ndio maana muda wote unanitingishia tingishia kusema wewe piskali. Mimi najua kama wewe piskali mama mtu, lakini da ukisema ile mimi piskali, mimi piskali inakuwa kama unanikumbusha.
Mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na zambi na isiwa naiba.
Oya, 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 oya.
Wapo na nani yao?
Mwanangu malaika, oya 32, oya.
Na Kasambala mchekelea.
Oya hadi malaika anachekelea 32, oya.
Wakina nani yao? 32 kikosi.
Oya sagodi, oya mawinguni. Yempa yempa dum mpaka da kuba, oya. Oya hadi malaika sagodi anachekelea 32 ndo kikosi.
Babu, ishia hapo hapo. Sija kusikiza biti zako za singeli hapa. Umesikia? Nachohitaji mimi pesa niondoke zangu. Unachojua wewe ni kunywa tu hivyo visungula. Hivyo mwanaume, nimekupa siku 3 utafute 40,000, imekushinda.
Mimi muda mwingine unajua nauza dilo kwa ajili yako cha upepo. Wewe umeniomba mimi hapa 40,000 au sio? Hiyo 40,000 mimi nikasema nitaistandia rafiki yangu. Lakini kwanza jana umepiga simu kwa washikaji unataka 40,000, umepiga simu kwa nani, si kwa nani? Kwa dogo Chidi umepiga simu, kwa dogo Machete, dogo Lama umepiga simu, kwa Eliki Masumba umepiga simu, Chitemo umepiga simu. Kila kona nikipita leo demu wako anataka ile 40,000. Ole, nikaona sio kweli. Nimekupambania hii hapa 20, 20 mimi napata hata kiswaswadu.
Hii nayo 20,000. Mbona umetoa nusu? Muone kwanza uso wake ulivyomshuka kama pazia la leba.
Kwa sio kweli lakini hii. Inakuwa sio kweli lakini oya hii. Kwani mimi muuni lakini mimi 32. Mimi sio muuni, mimi 32 chekelea hii. Tunachekelea mpaka msibani. Lakini sasa cha upepo tunafanyaje rafiki yangu? Basi uje hata magetoni. Sasa hivi mwezi wa ngapi huu? Miezi 4 unaniambia wewe upo kwenye siku zako. Miezi 4 rafiki yangu cha upepo, rafiki yangu miezi hiyo 4 yote upo kwenye siku zako mfululizo. Jamani miezi gani hiyo?
Sikia nikwambie, mimi nipo kwenye kalenda na nitakuja kwako mpaka unimalizie 20,000 yangu. Na hii tabia yako ya uuni iwe mwanzo na mwisho leo, ukome. Acha kuwa muuni, umesikia? Unajiita sijui 32 huko mtaani kote. 32 32 unanitia aibu. Wewe mwanaume gani wewe usiobadilika? Unajielewa kweli? Yaani mtoto mkali kama mimi hapa mtaa mzima kote unajua mimi ndio piskali. Alafu unakuja kutembea na mwanaume kama wewe umekasha bagabaga, umevaa si mapini huko. Na ninaondoka. Nikirudi tena sitaki kuleta sehemu kama hii mbovu mbovu. Umesikia wewe? Lioni kwanza nyo.
Cha upepo. Muuni da. Unajua muuni unajua mimi nishapenda afu ile da. Oya wanangu 32 oya.
Mimi ninachokiona hapo, ule mji bado hajatanuka.
Mwanangu, si unajua ule mji wenyewe bado.
Nisikize mwanangu, ule mji bado mdogo. Unajua mji ili uwe mkubwa, wanatakiwa wawekezaji na biashara ziwe nyingi. Si unaelewa? Unajua mji ili uwe mkubwa, wanatakiwa wafanya biashara na wawekezaji wawe wengi, ndio mji upanuke uwe mkubwa.
Ni mwanangu.
Si umeelewa? Yaani eneo lolote ili liwe kubwa, wanatakiwa kuwa na bidhaa ambazo watu wa nchi tofauti tofauti wanaingia.
Hakika. Semala amefeli.
Shemambo.
Poa vipi?
Mambo kipenzi.
Umesimutiketa kwa shanti ya nuksi huyu. Ai.
Kwa nini sasa?
Huyu mwanangu udemu nuksi mwanangu huyu. Udemu si chula wangu. Sema udemu juzi katazesha nini na mama yake. Si unaelewa ile?
Ule mjuzi kanipanga oti oh baby tena kupeleke kwa mama. Mimi mtaalamu nikakubali kwa sababu mimi nampenda. Si unaelewa mwanangu? Sote kiume hatuna yana.
Yana.
Peka kwao. Kufika kwao mwanangu tumekaa nje kama hivi kwenye kibaraza. Mapenzi kibao ile. Hi! Asingie bibi mkubwa wake mwanangu. Kwanza bibi mkubwa kumuona tu papo nikaogopa. Nikaona huyu mchawi kalaba nini huyu? Bibi anatisha vibaya mno mwanangu. Si unaelewa? Bibi akaanza kuropoka, eti cheni zangu, si silver zangu na nini? Mwanangu kama unavyoniona basi sina mapete, sina cheni, sina vipuli vyangu. Bibi yule kavisaula.
Nini wa kushangaa mwanangu, sio kawaida yako.
Oya, kwanza mama anaingia tu kaanza kujichekesha pale. Ili mama atoke kwenye mfumo ule kunitisha, lakini bado mama kanatisha. Mama kama avatar. Oya mwanangu wewe ondoka.
Kido, nahitaji kuzungumza na wewe. Maana nimetoka nyumbani kwako sasa hivi nimekukosa. Nikajua moja kwa moja tu utakuwa hapa kwa rafiki yako. Pia naomba unisamehe kwa kile kitendo kilichotokea siku zile nyumbani.
Hapa hakuna mazungumzo yoyote. Hapa hakuna mazungumzo yoyote. Mapenzi mimi na wewe yamekwisha. Basi nenda. Let's go. Nyimbo ya nani hiyo? More music.
Naomba unisamehe Kido, mimi nakupenda. Pia licha ya hivyo, nimekuja na kile kiasi kidogo cha fedha ulichoniomba siku zile. Hiyo ni 20,000. Nyingine nitakuletea nikipata.
Sikia. Hiyo 20 umenipa. Lakini moja kwa moja ijue hii na deni letu lile na bado hapa nakudai 20,000 nyingine. Ila sasa hapa wewe una kisanga kipya. Sawa? Ile cheni yangu na zile pete zangu zina thamani ya shilingi 500,000 za Kitanzania. Sasa mama yako kanisaula. Alafu sema mpenzi wangu, wewe umenitetea basi kule. Eh? Ungekuwa mpenzi wangu unanipenda ungenitetea mbele ya mama yako. Lakini kwa mama yako bora kuliko mimi. Yaani wewe unaona mshirika bora kuliko mimi. Si umeelewa? Basi poa fine. Sikiliza. Hapa mimi nakupa mtihani ili wewe na mimi, ili wewe upate mapenzi yangu mimi. As boy. Sawa? Eh? Mtoto wa kizazi hiki. Sura safi. Si unaelewa? Yaani wewe bidi nikununulie kidaftari cha kasuku. Iko daftari sio maana nikurudishe shule hakuna. Iko daftari kina kazi yake maalum. Kazi yake ni moja tu. Yaani wewe kwa kosa alifanya mama yako lazima nikulipishe 500,000 yangu. Yaani wewe hapo ulipo unadaiwa 500,000 bila mwenyewe kujijua. Si umeelewa? Sasa wewe kazi yako inatakiwa kila mwisho wa mwezi una attend shilingi 40,000 kwenye kidaftari cha kasuku. Ukishatoa 40,000 ndio nakupiga hata viwili vitatu, alafu rudi kwako unapumzika. Hapa sikuongezi. Kwa sababu wewe bado ni mdaiwa.
Najua umechukia sana, ila naomba unisamee aishe. Naomba unisamee, usiseme hivyo chibaba wangu, mimi nakupenda.
Ha? Ha? Oya, amenitaja huyu?
Chibaba.
Eh bwana eh. Oya mwanangu, mimi kama J Kombati sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Si umeelewa? Sasa wewe kama sio kiloboti wewe utakuwa mchawi kalaba. Tembea na Yesu.
Ila kumbuka mimi napambana kwa ajili yako
Hata mimi napambana kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yangu na kwa ajili ya pete zangu za silver na dhahabu zangu. Oya, let's go.
Kido,
Babu.
ila mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia, sasa uzingatie hiyo kitu. Oya, kama ataenda sasa darasani yani. Oya mwanangu. Mtoto huyu sio kama simuelewi, mimi namuelewa. Sema mtoto mazingira yangu ya kodi na ndio anastendi ya kodi, usipomzingatia hivyo unaelewa ya
Uhakika.
Sasa mama, mimi ndo naenda hivyo sokoni.
Niambie mwanangu.
Ndo nataka niende sokoni au kuna kitu kingine nataka kuniagiza?
Hapana, ni vile vile tu mwanangu. Si unajua bajeti zenyewe.
Haya.
Ila sasa mwanangu, cha upepo. Unajua mi binti yangu nakupenda sana. Nakupenda sana sana zaidi ya sana. Nadhani hata wewe unajua. Lakini mimi unanikera sehemu kidogo tu, kutokwenda sawa na mimi. Kwa sababu gani? Unataka wanaume, lakini wanaume wanaoniletea hapa mimi sio hadhi yangu.
Unaniletea mwanamume kibaka, mwanamume mwizi, mwanamume anavaa katakei mpaka mstari wa Kikwete anaonekana. Kweli mwanangu? Mbali na hapo unakuja kuniletea wanaume wengine mpaka wana undugu na Pididi. Kinachofuata ni nini? Sikutafuta kufumuliwa Linda Box mwanangu, bado mdogo.
Mama, mimi sitoleta tena hao wanaume wa ajabu kama kina Pididi.
Hivi kwa nini uigi mfano kama marehemu babako? Umemwona marehemu babako? Mpaka leo Mwenyezi Mungu amemwita, lakini mimi leo inaniuma. Kwa sababu kwanza nilichokuwa namwambia ananisikiliza, tulichokuwa tunapanga tunapanga wote na kinapangika. Hata hii nyumba bila yeye mimi nisingekuwepo hapa. Lakini mwanangu, hutaki kuiga mfano wa babako, hutaki kuiga mfano wa mimi mama yako. Kingine unajichafulia wewe jina, unaonekana yule mtoto kashashindikanika kwa wazazi wake. Kila siku unaletea wanaume wa ajabu. Mwanamume katoboa masikio kapanga eleni kama kitu gani? Kweli? Maisha gani hayo mwanangu?
Mama, ondoa shaka kuhusu hilo. Nikuhakikishie tu mimi nitakuwa nakuletea wanaume ambao wana maadili mazuri. Sitoleta tena wanaume wa ajabu hapa nyumbani.
Kwa hiyo kama unaosema ni kweli mwanangu, nakutakia kila la heri ili upate huyo mume bora umlete hapa kwangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, mimi nakutakia kila la heri, lakini mimi hapa nilipo naenda kusuka kwa Malina. Maana mama Tabu naona kama ananizingua. Na si unajua jana nimetoka kuziosha ili leo nikasuke. Maana nywele zilikuwa zinanuka uvundo hatari. Haya, wewe nenda sokoni, utakie safari njema mwanangu.
Haya mama.
Ah, ila ukirudi upike.
Haya bye.
Ah.
Chekelea washafyatuka akili, mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isiwa naiba, wapo na nani yao?
Oya, aje hapa. 3 2. Oya, 3 2. 3 2. Oya, oya. Mchumba, oya, inakuwaje bwana?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Ai, ai, mistake. Unaelekea wapi?
Nenda zangu sokoni.
Sokoni? Mimi mwenyewe kwa lazima si hata naenda wapi. Oya, mimi nakusindikiza.
Haya, twende basi.
Oya, mimi nakusindikiza.
Twende.
Oya, oya. Oya, namsindikiza mchumba eh. Oya, mama, kwa sokoni unaenda kuzingatia nini?
Nenda kuchukua mazagazaga tu ya kufuturu jioni.
Haya, kufuturu jioni. Ai, tunaenda wote hiyo eh. Oya, oya.
Umefurahi eh?
Oya! 3 2 ndo namba sio? Ah, 3 2. Eh, tunazingatia. Unajua mchumba, mimi leo nakuzingatia. Nakuzingatia. Ai, ya.
Najua hilo.
Ila leo unajua mazingira fulani.
Mama, Mungu sasa afadhali hata nilivyokuona mamangu. Mama, huyu ndo mkwe wako.
3 2 ndo kikosi. Yepa yepa dumpa kadakuba. Oya, sisi tunachekelea mpaka msibani wewe.
Kuna visa visio na mifano kusutana kama mbea, vitu vyote umuvimo. Kuna mipolaji utakatwa shingo mguu ukijifanya mjuaji wanaitwa nani? 32 hawa wachakelea washafyatuka akili, mitungi mibange mimoshi kawaida, hata ukiwa na dhambi na isi wanaiba, wapo na nani yao?